Ni muhimu wana Mbeya wenzangu pia tukakumbushana jambo hili la msingi kabisa. Tumepata changamoto kwenye jamii yetu ya kipindupindu, na lazima tuseme tumepata changamoto ambayo sote tunafahamu inatokana na nini? Inatokana na uchafu na kula uchafu. Sasa kula uchafu si lazima ukauchukue uweke mdomoni. Mtu aliyeshika uchafu akikushika wewe kwa mkono, manake na wewe umeshika nini? Uchafu. Na mtu ambaye amemhudumia mtu anayeumwa katika hali ambayo si ya usafi pia anaweza akafanya nini? Akakuambukiza na wewe. Kwa hivyo jambo la kwanza, tuzingatie usafi kwenye maeneo yetu. Jambo la pili, tupunguze kusalimu kwa mikono. Tupunguze kusalimu kwa mikono. Jambo hili jamani, tuliliweza sana kipindi cha corona, na hata sasa kwa hapa Mbeya mjini tusisalimiane mikono ili tuweze kuacha yale maambukizi yasiendelee. Moja. La pili, kama ni lazima kumshika mtu mwingine mkono, basi hakikisha unanawa. Ni muhimu sana. Kwa hivyo kila mtu azingatie usafi wake, azingatie na wa mwingine. Kuzingatia wa mwingine ni pamoja na wewe kutokumpa mkono mwenzio wakati unajua hujanawa. Na wewe usimpe mkono kwa sababu unayempa huenda hajanawa na ametoka kushikana na mwingine ambaye naye hakunawa. Kwa hiyo Mungu awabariki jamani. Si hata hili ni la muhimu eti.